E bwana, kitu chochote ambacho kinakuwa kina happen haswa katika mitandao ya kijamii basi na kutrend kwa asilimia kubwa sana huwa kina happen kwa sababu ya reason fulani, na huwa kinatokea kwa sababu ya kitu fulani ambacho kimeweza kuchagiza kuweza kutokea kwa hicho kitu. That's why tumekuwa tuki compare na baadhi ya methali ambazo zimekuwa zikitumika kwa kipindi cha nyuma zaidi, na hizi methali zimekuwa zikibeba maana ambayo of course kwa this time around tunaona sasa imekuwepo ni kama iko sawa hivi kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, moja kati ya methali ambayo of course ilikuwa inatumika way back ni moja kati ya methali ya aina hii ambayo ilikuwa inasema hakuna marefu yasiyo na ncha, ikimaanisha kwamba kila ambacho kinakuwa kina mwanzo basi lazima kiwe kina mwisho. Yani popote pale ambapo kinakuwa kinajitokeza kitu chochote kile, basi lazima kiwe kina mwanzo na mwisho wa siku kinakuwa kina mwisho kwa namna moja nyingine. So vitu hivi vimekuwa vikihappen sana katika lifestyle ya watu siku hadi siku, na hata kwa macelebrity wengi sana, na tumeweza kuona baadhi ya mahusiano ya watu ambapo yakiwa yanaanza basi yanakuwepo na moto sana, lakini mwisho wa siku at the end of the day basi kama kitawatenganisha kifo, basi kinaweza kikatenganishwa na migogoro mbalimbali ambayo inaweza ika happen hapo katikati, na mwisho wa siku mkajikuta hamjafikia ile destiny ambayo mlikuwa mnataka au kufikia ile ncha ya mwisho ambayo mlikuwa mnaitarget kwa namna moja nyingine, kwa sababu mnapoanzisha mahusiano of course unakuwa na goal nyingine, na ukifika kwenye reality inakuwa inatokea nyingine. So hii kitu bwana imeweza kuhappen kwa celebrity wakubwa zaidi ambao hawa bwana wameendelea kuwa na numbers nzuri sana katika lifestyle yao, lakini pia na katika career yao ambayo of course imezidi kuexcel siku hadi siku, na of course kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikihappen katika career yao, na mwisho wa siku wanajikuta wanafika katika point ambayo of course inaitwa point of no return, naweza nikasema, na hii ni baada tu ya kuonekana kwamba kuna vitu vingi sana vimekuwa vikireveals katika maisha yao, na hawa bwana ni Diamond Platnumz na Zuchu, moja kati ya mamogo wakubwa kwa hivi sasa katika mziki wa Bongo Flava, lakini kutoka hapa nchini Tanzania, ambao of course wamekuwa wakiwa na massive success katika kila kitu ambacho wanakifanya, na wamezidi kudevelop kutoka stage ambayo ni ya chini na kufika stage ambayo ni ya juu kabisa, kwa sababu ya maendeleo ambayo wanaendelea kufanya. Na kama tunavyo define kwamba maendeleo ni ile gradual change kutoka low stage kwenda kwenye high stage, na ndivyo ambavyo wanaendelea kuvifanya hivyo vitu, na tunazidi kuona wanazidi kuimprove katika asilimia kubwa sana na katika level ambayo imekuwa ni highest kwa namna moja nyingine. So big reason ambayo imeweza kuhappen na kuweza kushangaza watu wengi sana ni kutokana na skendo nyingi ambazo zinazidi kuendelea haswa katika familia ya Wasafi ile, ikionekana kwamba kuna jealous ambazo zipo katikati yao of course, na zimekuwa zikiendelea za kuto kuishi Zuchu aendelee kuonekana kwamba yuko na Diamond Platnumz. So kuna vikwazo vingi ambavyo of course vimekuwa vikitengenezwa kwa namna moja nyingine au kumtengenezea msala fulani Zuchu ili kuhakikisha basi anakuja kuachwa na Diamond Platnumz, lakini kuna reason ambayo iko nyuma kwa Diamond Platnumz ambayo hii inamfanya asiweze kumwacha Zuchu kwa namna moja yoyote ile, na aendelee kumpigania kwa hali na mali ili hakikisha na accomplish ile goal yake ambayo alikuwa ameiset up kwa kipindi cha nyuma sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana imeweza ku happen of course, na imekuwa ikiwa na attention ambayo ni kubwa sana, na hiki ni kitu ambacho of course kwa Zuchu ameanza kuki experience kwa asilimia kubwa sana, kuweza kuona kwamba kweli ile kauli ya kwamba sio wote wataweza kukubali au sio wote wataweza kukupenda kile kitu ambacho unakifanya, hata kama ukiwa ni mtu ambaye ni humble sana, ni mtu ambaye ni cool sana, hivyo vyote kwao vitakuwa sio sababu ya wao kutokukuchukia kwa namna moja nyingine. So wamekuwa wakitengeneza trick nyingi sana za kutaka Zuchu aweze kugombana na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz ameweza kugundua kitu kikubwa na thamani kubwa sana ambayo of course Akiwepo yuko na mtu yoyote, basi huwa anajitahidi sana kuweza kusoma ile value yake ambayo yuko nayo, kwa sababu Diamond Platnumz ametoka katika hali ya kimaisha ambayo ilikuwa ni ngumu sana. So kwa kipindi cha saizi ambacho ameweza kufanikiwa na kupata chance hii kubwa, basi ameweza kuitumia effectively sana kuhakikisha basi anafikisha ndoto zake katika sehemu ambayo inakuwa ni sahihi kwa namna moja nyingine. So watu ambao wanahitaji kuroll nao au kuonekana yuko nao karibu, anahitaji watu ambao ni smart in mindset, kuanzia ma mentors, lakini pia na watu wa kawaida ambao of course hawatakuwa ni energy drainer, naweza nikasema ni wale ambao wanyonyaji wa nguvu zake peke yake tu, kwamba yeye awe producer, wengine wawe wananyonya kwa namna moja nyingine. So amegundua kwamba Zuchu ni moja kati ya watu ambao wana akili sana na wamekuwa wako na kipaji na talent kubwa sana. So anataka hakikisha kwamba anawekeza nguvu yake kubwa, mapenzi yake yote na energy kubwa kwa Zuchu kuhakikisha kwamba anamfikisha katika level ambazo of course zitakuwa ni level kubwa sana kutokana na talent alionayo, lakini pia kutokana na akili ambayo anaitumia kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba ana excel mambo yake haswa katika mziki wake, business au career yake, lakini pia na katika namna nyingine ya vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akivifanya katika kusolve matatizo yake mbalimbali ambayo yuko nayo kwa namna moja nyingine. So hii kitu bwana, of course imeweza kuonekana dhahiri shahiri kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana anamkubali sana Zuchu kutokana na vitu ambavyo amekuwa akimpatia kuanzia kwenye masuala ya kimahusiano, ya kimapenzi ndani kabisa, lakini pia kutokana na ushauri na madini ambayo anakuwa anapewa, lakini pia na support kubwa sana haswa katika mziki wake. So na hivi vitu vyote vimekuwa vikichagiza Diamond Platnumz aendelee kumkubali Zuchu kwa asilimia kubwa sana, japokuwa wanafamilia wengine na watu wengine baadhi wamekuwa hawakubali kuendelea kuona Zuchu akiwepo katika mikono salama ya Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na massive success ambayo Diamond Platnumz yuko nayo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imekuja kuonekana dhahiri shahiri kwamba kuna watu ambao of course wamekuwa wakimsema sana Zuchu kwa namna moja nyingine, na of course kuwa celebrity basi ni mtu ambaye ni jalala, kwamba kila mmoja anaweza akazungumza chochote kile ambacho anakuwa anajisikia ili kuhakikisha kwamba ana fulfill tu zile feelings zake ambazo yuko nazo kwa muda huo, na mwisho siku ikifika time nyingine basi ataongea kitu kingine kwa namna moja nyingine. So amekuwa ni mtu ambaye of course ana face shit nyingi ambazo zinakuwa zinazungumzwa na watu wengi sana kuhusiana na yeye na kuhusiana na mahusiano yake, na baadhi ya watu wamekuwa wakionekana dhahiri shahiri kwamba wakikataa kile kitu ambacho anakuwa anakifanya kwa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.